Kwamba mimi nitajuaje kwamba nina dalili za ugumba mimi kama mwanaume? Kitu ambacho nataka nikutanabahishe hapa ni kwamba hizi dalili ni zile ambazo zinafanania na sababu, kwamba ukiwa na sababu fulani ndio inakuonyesha hii ndio dalili yako ya wewe kama mwanaume kushindwa kumtungisha mwanamke mimba. Sasa dalili ya kwanza ni erectile dysfunction, mwanaume ukiwa hauna uwezo wa kusimamisha uume wako madhubuti. Hii ni dalili ambayo itakuonyesha kwamba huenda wewe hauna uwezo wa kumtungisha mwanamke mimba. Lakini dalili ya pili ni impotence, uwezo wa kushindwa kabisa kusimamisha uume. Lakini dalili ya tatu ni decreased libido, mwanaume kuwa unapoteza hamu ya kushiriki tendo. Tofauti na hapo, dalili nyingine ni hormonal imbalance. Kama homoni zako zikiwa hazija balance, estrogen ziko juu, luteinizing hormone zipo chini, na sababu ya hizo mfano wazo. Kwa hivyo hii ni dalili ambayo ukiwa nayo inakupa alert kwamba huenda hauna uwezo wa kumtungisha mwanamke ujauzito. Lakini tofauti na hivyo ni dalili nyingine za kuonesha mabadiliko au kama mwanaume anatumia madawa kashafikia kwenye complications. Kwa mfano, watu ambao wanatumia madawa aina ya steroids kwa muda mrefu huwa wanapata complication ya Cushing syndrome na huwa wanakuwa wana dalili mfano wa gynecomastia. Ni mwanaume lakini anakuwa ana maziwa makubwa mithili ya mwanamke. Hii inaonyesha kwamba huyu ana hormonal imbalance, hali ambayo itamfanya yeye awe hana uwezo wa kumtungisha mwanamke ujauzito.